Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Praise the Lord. Bwana asifiwe.
Mungu asifiwe.
Namshukuru Mungu sana.
I say thank you so much
Mungu kwa kunipa nafasi hii
to give me this opportunity
ya kuongea maneno ya Mungu.
to speak on behalf of the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno ya Mungu yana nguvu sana.
The things of God are powerful.
Na kwaya, mimi jana nilikuwa siku hapa, si ndio vile?
And yesterday I wasn't here, true.
Mimi sikuwa hapa kabisa jana ambapo nilifanya repetition.
I wasn't here when the choir did the practice.
Lakini nyimbo ambayo mmeandaa ya jioni ya ambayo tumemalizia kwa sasa
But the song we just came from singing, the last one,
ni ya rafiki mwema.
as a good friend.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Hili neno lina sababu limekuja.
There's a purpose for the arrival of this word.
Inawezekana tunawategemea wanadamu sana.
Perhaps we trust men too much.
Na inawezekana katika kanisa hapa tunawategemea wanadamu sana.
Perhaps at this church we put our trust in people.
Na ndio sababu nyimbo hii inatukumbusha kwamba
That's why this song reminds us that
hakuna mwingine rafiki.
there is no other good friend.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Ndio namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi tena hii.
So thank you, God, for giving me this time and opportunity.
Na nashukuru watumishi wa Mungu ambao wamenipa nafasi tena hii.
And thank you, the man of God. They also gave me this space to be here.
Mungu awabariki tena.
May God bless them.
Vile vile namshukuru Mungu kwa nyinyi ambao mmekuja katika jioni ya leo,
In the same manner, I thank God for those who came this evening
ambao mmekuja kusikiza neno la Mungu.
and you came to hear the word of God.
Najua kuna vitu vingi ambavyo mngevifanya kwa ajili ya familia yenu.
I know there could have been so many things you could have done out there.
Mngeenda kazini ili mpate kipato cha kuingiza kwa sababu ya familia.
You could have gone to work and get a little extra money for your family.
Lakini mmeacha hiyo mkaja jioni ya leo hapa.
But you left everything and you came here.
Bwana asifiwe. Na tena huu ni muda muhimu sana.
Praise the Lord. And this is an important time.
Fikiria masaa ambayo tuko nayo katika wiki nzima.
Just ponder on the hours that you have the whole week.
Lakini umechukua masaa mawili ili kuja kumsifu Mungu wako.
But you took 2 hours out of it so you can come praise God.
Mungu awabariki tena.
God bless you.
Mungu awabariki tena.
God bless you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Vile vile namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ni mwema.
We thank God again because He's good.
Ninapoona dadangu Martha anaimba hapa katika nyimbo ya sifa,
When I see my sister Martha singing up here,
mimi huwa namshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake.
I thank God for her healing.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alikuwa anatuimbia hapa, tunabarikiwa kabisa sehemu tumekaa.
She was singing for us and we were blessed where we were seated.
Kipindi haiko nafanya kazi, mioyo yetu ilikuwa naumia sana.
And when she was not doing that work, our hearts was hurting.
Kwa nini haipo natumika kazi ya Mungu?
Why isn't she working the work of God?
Lakini Mungu ana sababu zake.
But God has His own purposes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na leo tuko tunamshukuru Mungu kwa kuwa ipo natuimbia tena.
Because we thank God today because she's standing strong and singing again.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
It's a matter to thank God.
Kwa hiyo tuwe tunawaombea na watumishi wa Mungu.
So let's continue to pray for the men of God and the people of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
How many friends do you have in your life?
Warafiki wangapi unao maishani mwako?
How many friends do you have in your life?
Marafiki ngapi unazo maishani mwako?
Sometimes we usually say, show me your friends, I know who you are.
Muda mwingine tunasemaka unionyeshe marafiki zako na nitajua uko mtu wa namna gani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nikishajua marafiki zako, nitajua wewe ni mtu gani.
If I know your friends, I also know what kind of person you are.
Kwa sababu asilimia nyingi sana,
Because it is an association.
chochote kile tunachokifanya tunakitoa kwenye marafiki zetu.
Anything you do, we take it from our friends.
Si ndio vile?
Isn't that so?
Chochote tunachokifanyaka sisi tunakiangaliaka kwenye rafiki zetu amefanya nini.
What we do us, maybe we copy it from our friends who did it before us.
Rafiki yangu amenunua nyumba.
My friend bought a house.
Nitamuuliza nyumba umenunua ngapi?
I'll ask him, how much was your house?
Ataniambia kwa sababu ni rafiki yangu.
They'll tell me because they're my friends.
Na mimi nitafanya nguvu ninunue nyumba.
And I will do all that I can to buy that same house.
Si ndio vile? Gari na mimi nitanunua nguvu ninunue kama ile ile tena.
The car, I'm going to do my best and buy the same car.
Kwa hiyo tunachokifanya mara nyingi sana
So what we do many times,
ni kwa kuwa tumeangalia marafiki zetu wamefanya nini, na sisi ndio tunakifanya.
we look at what our friends are doing and we copy and paste.
Lakini katika marafiki
But in our friends,
kuna marafiki wa aina mbili.
there are two types of friends.
Kuna marafiki wazuri na wabaya.
There are good and bad friends.
Marafiki wazuri ni wabaya.
There are good and bad friends.
Na mara nyingi marafiki mabaya ndio wengi sana.
Many times the bad friends are many.
Ndio.
Right?
Marafiki wabaya ndio wengi sana.
The bad friends are so many.
Ambaye atakuona unafanikiwa,
Those who will see you be successful,
atafurahia.
they'll be happy.
Lakini usifanikiwe kumzidi.
But don't be successful more than them.
Sio vile?
Yes, isn't that so?
Atakuona, atataka ufanikiwe kabisa.
They want you to be successful.
Atafurahia wewe ukiwa unafanikiwa.
They'll be happy when you are successful.
Lakini chunga sana usifanikiwe kumzidi.
But be careful, do not be successful more than them.
Si ndio vile?
Isn't that so?
Sasa tunapokuwa tunafanya marafiki,
So when we make friends,
tujue tupo tunafanya marafiki na nani.
let us know what kind of people we are being friends with.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Every friendship has the reason
Kila mahusiano ya urafiki inakuwa na sababu yake.
and season.
Na inakuwa na majira yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Urafiki kuna kuwaka, kuna sababu kumekuwa urafiki.
There's a reason for a friendship.
Na katika urafiki huo kuna wakati utaisha.
And in that friendship, there is a season and it will end.
Unaweza kujiuliza kwa nini urafiki wangu umekwisha?
You start asking, why did that friendship end?
Kwa sababu kuna sehemu aliona unamzidi pale.
Maybe they saw a place where you are more, you are a little higher than them.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunapokuwa tunafanya urafiki,
So when we make our friends,
tujue tuko tunafanya urafiki na nani.
let us know what kind of people we are friends with.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na kingine tunakaka tunakosea ni nini?
And another thing we are wrong on is
Ni kwamba tunataka kufanya rafiki ajue kila kitu cha kwetu.
we want to make our friends know everything about our business.
Si ndio vile?
Amen.
Rafiki yako anakujua in and out. Your friends. Your friends.
Your friends, they know you inside and out.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bila kujua kwamba urafiki wa kwangu ambao niko naye kwa sasa,
Without knowing that this friend I have,
mambo ya marriage hayajuaki.
the things of marriage they don't know.
Mambo ya watu ambao wanaishi ndani ya nyumba hayajuaki.
The things that I live with or people I live with, they don't know.
Mambo ya pesa hayajuaki.
The money issues, they don't know.
Lakini unaenda kumwambia mambo ya marriage.
But you're going to go tell them about your marriage plans.
Atakwambia vipi?
What they're going to tell you?
Atakwambia achana naye huyo.
They'll be like, just leave that man.
Si ndio vile?
Just leave that man.
Ndio kosa ambao tunafanyaka kwa kujenga urafiki na watu.
That's the fault we do in making friendship.
Hatujui tufanye urafiki na nani.
We don't know who to be friends with.
Huyu atanisaidia nini?
Who, this one, how can they help me?
Yule anisaidie nini?
How is he going to help me?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ukifanya urafiki na da Ornella hapa,
If you are friends with Sister Ornella,
atakufundisha jinsi ya kupata pesa.
she will teach you how to make money.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ana business yake anafanyaka, atakufundisha jinsi ya kupata pesa.
She will teach you how to make money.
Hicho ndicho unapaswa kuwa unakiangalia kwa kufanya urafiki.
Those are things you look for to make friends.
Niko nafanya rafiki na ule ili anipe nini?
I'm making friends with that person. What are they going to contribute to me?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na ukifanya urafiki na Pascal hapa,
If you are friends with Brother Pascal,
atakufundisha jinsi ya kuwa na kiu
he will teach you how to be or to have a thirst to pray God.
ya kuomba Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu Pascal tunamwamini sana katika maombi.
Because we see him as a strong man in prayer.
Kwa hiyo katika rafiki unaokuwa unaufanya, angalia rafiki gani uko unafanya nao urafiki.
So in your friendship that you create, see what kind of friends you are being friends with.
Sio kila rafiki unamuongeza katika idadi yako, hapana.
Not every friend belongs in your personal life.
Wote si marafiki, hapana.
Not everybody is a true friend.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Hata tusome maneno ya Mungu.
Let us read the word of God.
Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mithali, Proverb
We'll read in the book of Proverbs
18 mstari wake wa 24.
14, Proverbs 14,
18, 18, 24.
18, verse 24. In English, it reads, The man of too many friends will be broken in pieces and come to ruin. But there is a friend who sticks closer than a brother. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ajifanyie rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Lakini yule rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ajifanyie rafiki wengi sana,
The man who has too many friends,
anajiletea nini? Uangamivu yeye mwenyewe.
they bring ruin to themselves.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatujasema msikuwe na rafiki, hapana.
We're not saying don't have friends at all.
Uwe na rafiki, lakini katika marafiki zako ambao uko nao,
Have a friend. But among your friends,
angalia ni nani ambaye ni rafiki mwema.
look and see which one is a good, true friend.
Sio kila mtu ni rafiki unamwita rafiki, hapana.
Not everybody should have the title of a friend.
Unapokuwa na marafiki wengi, sio mimi nimesema, ni Biblia imeniambia kwamba kuna kitu ambacho mimi ninakitafuta ambao wataniletea kuangamia mimi mwenyewe.
When you have many friends, it's not me who said it. It's the word of God. There's something I see. They might bring ruin to myself.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu marafiki ambao tuko nao wengi duniani si marafiki ambao ni wa kweli kabisa.
The friends that we have in the world, they're not true friends.
Wanakuwa marafiki kwetu kwa sababu kuna kitu wanakipata kwetu.
They are our friends because they have a benefit.
Wakisha kipata, utaona wamekimbia.
When they have received that benefit, they will run away from you.
Ukiona wameanza kukipata
If they see, they find that thing,
na wanaendelea kuwa na wewe na wanaendelea kuwa katika mstari ambao mwenyewe uko napenda,
and they continue being your friend, and they are in the lane that they're supposed to be in, don't leave that person, right?
usimwache. Si ndio vile? Kuwa na rafiki, lakini angalia ni rafiki gani.
Have a friend, but check and see what kind of friend it is.
Kwa sababu kila rafiki ambaye yupo katika maisha yako,
Because every enemy in your life, or every friend in your life,
kila rafiki ana sababu ambayo ipo kwenye maisha yako.
there's a purpose that they have in your life.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana tumesema kwamba kila rafiki yoyote kule kuna sababu na majira ya kwake.
So we say for every friend there's a reason and there's a season.
Ikifika siku ambayo ataondoka kwenye maisha ya kwako,
There might be a time and day they will leave your life.
ataondoka.
They will leave.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Rafiki wa kweli ni nani?
Who's a true friend?
Kuna familia ambayo ilikuwa ni familia ndogo sana,
There was a family that was a small family.
ambayo ilikuwa ni familia ya mtoto mdogo mchanga sana.
There was a baby or a small kid in that family.
Alikuwa mama huyo alikuwa na marafiki wawili.
That mother of that child had two friends.
Mume wake alikuwa ni mtu ambaye anakunywa sana pombe.
And her husband was a drunkard. He drank too much.
Alipokuwa anakunywa pombe anarudi usiku
When he would go drink and come back at night,
masaa 11 unataka kucha kabisa.
midnight, almost morning,
Hicho kitu kikawa kinamsumbua mama huyo.
that thing used to bother that woman.
Akapigia simu rafiki yake.
She rang up her friend.
Hiyo familia ilikuwa ina kipato kabisa, wana magari, wana manyumba kabisa.
That family was blessed and they had wealth.
Alipompigia rafiki yake na kumwambia tatizo ambayo anakuwa nayo kila siku, mwanamke mume wake anarudi usiku sana,
When she called her friend to tell her what happened with her marriage, her husband getting home late,
akamwambia wewe kwanza mimi nakushangaa. Rafiki yake anakuambia kwanza wewe nakushangaa sana.
the friend says, I'm so surprised by your behavior.
Wewe unawako unavumilia sana uwe mume wako.
You support or you endure, you tolerate your husband so much.
You tolerate. Anakuwa anakuteseka teseka kwa nini?
Why is this making you suffer so much?
Wewe una mali, una gari, una nyumba na mna mtoto.
You have wealth, you have your cars and your houses, and you have a child.
Mkiwa na mtoto hiyo ni child support, si ndio vile?
That child,
Rafiki yake yuko anamwambia hivyo.
her friend is telling her,
Na mkigabua mali mnagabua katikati.
if you divide the wealth, it has to be in the middle.
Akamwambia kwa nini unabaki hapo?
Why are you staying with that man?
Fanya divorce.
Just leave him, divorce him.
Huyo ni rafiki wa kwanza huyo.
That's the first friend.
Rafiki wa pili akamwambia vile vile alivyomwambia yule mwingine.
The second friend, she told her the same thing.
Akamwambia mimi nataka nikushauri kitu kimoja.
She said, let me tell you one thing.
Mume wako anakujaka saa ngapi nyumbani?
What time does your husband come home?
Anakujaka 4 in the morning.
He comes at 4 in the morning.
Akimwambia sasa akija wewe unakuwa unamsikia?
When he comes home, do you hear him?
Akasema ndio nakuwa namsikia.
The wife said, I do listen to him.
Akamwambia kwamba anapokuja nyumbani unamsikia.
And the friend told her, when he comes home, do you listen to him?
Chukua mtoto wako nenda sebuleni, living room.
Take your child and go to the living room with you.
Ubaki pale.
And stay there.
Akija kukute pale.
When he comes, let him find you there.
Siku ya kwanza anakuja anamkuta pale.
The first day he came, he found her there.
Anasema kwa nini hujalala?
And he asked her, why aren't you sleeping?
Mke wake akamwambia mimi nakusubiria wewe.
The wife says, I'm waiting for you.
Siku ya pili vile vile.
The second day, the same thing.
Mume wake akaanza kusema
And the husband started saying, nah, I'm making my wife suffer with my child.
niko namtesa mke wangu na mtoto. Akaambia marafiki zake,
She told her friend.
akamwambia marafiki zake mwanaume,
The guy told his friends,
mimi leo nitaenda nyumbani, mke wangu anakaa nakutaka ipo macho sana.
I'm going to go home early because my wife is always awake.
Siku hiyo akaenda nyumbani tu.
That day, he decided to go home earlier at 2 in the morning.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alitoka saa 10 akaanza kwenda saa 8.
He maybe went out at 10 and he went back home at 2.
Vile vile akaanza tena vile vile.
And he continued the same behavior.
Siku nyingine anaenda kwenye kunywa pombe, anarudi anakuta mke wake anamsubiria tena.
He went out to drink. He found his wife again waiting.
Akasema wewe mbona ulalaki?
And he said, why aren't you sleeping with this woman?
Wewe lala, mimi nitakuja niko salama.
Just sleep. I will come. I'll be fine.
Lakini akasema, lakini mke wangu mimi namsumbuaka sana.
And he started to think to himself, I make my wife suffer.
Siku nyingine akaja 11 nyumbani.
Another day he came at 11 p.m.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alipokuja 11 nyumbani, vile vile akamkuta mke wake yuko pale pale.
When he came at 11, he found his wife the same way, same place.
Akasema hii sasa imekuwa ni hatari.
And he started to say, this is too much.
Lakini kumbuke mke wake alikuwa analala, akimsikia tu anakuja.
But remember, his wife, maybe she was sleeping, and when she hears him, she wakes up.
Unasikia hiyo? Siku zinaenda vile vile.
The days continue.
Siku nyingine ule mwanaume akamwambia marafiki zake,
Another day, that man told his friends,
leo nitaenda nyumbani mapema.
today I will go home early.
Leo nitaenda saa 3 nyumbani.
I'm going to go at 9 p.m.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku akaenda nyumbani hiyo 9.
The day he went home at 9 p.m.,
Akamkuta mke wake vile vile.
he found his wife again the same way.
Bwana asifiwe. Akapiga simu kwa rafiki zake.
He called his friends over the phone.
Akamwambia mimi sitokujaka tena kule.
He told them, I'm never coming back to hang out with you guys.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Toka siku hiyo hakurudi tena kunywa pombe.
From that day on forward, he never went back to his friends.
Siku hiyo alikuwa ni mtu wa nyumbani sana.
That day, he was a homebody.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia kama kuna marafiki wawili.
There are two types of friends.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mmoja alimwambia divorce utapata child support
One of them said, divorce him and leave that man.
na mtapata mali.
And you will get half of his wealth.
Mwingine alimuonesha njia ya kuisave marriage ya kwake.
The other one showed her a way that was to save her marriage.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa katika urafiki tunakuwa tunaufanya.
So in our friendship that we create,
Angalia huyu rafiki yangu ipo na shauri nini?
look at the advice of your friend.
Sio kila rafiki ambaye anaweza kushauri hapa ni njia nzuri.
Not every friend can advise you in a good way.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuangalie ni nani tunamtia katika urafiki wa kwetu.
Let's see what kind of people we put in our friendship group.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna marafiki ambao watakuja kwa sababu.
There are friends who will come with a purpose.
Na tunapojua Yesu Kristo au tunapojua Mungu,
When we know God and Jesus Christ,
tunapaswa kuelewa kwamba huu mtu amekuja kwa sababu.
we have to understand there's a reason for that arrival of that person.
Lakini kama humjui Yesu Kristo
But if you don't know Jesus Christ
na ule mtu akawa ametutoka kwenye maisha yetu,
and that person leaves our life,
tunakuwa tunaumiaka sana
we are hurt very much
bila kujua nini amekuja kukifanya katika maisha yetu.
without even knowing what they came to do in our lives.
Tunapendaka sana kuumia
We love to be hurt
kama wapendwa wa kwetu wa kututoka katika maisha yetu.
when our loved ones and people we cared for leave our lives.
Inaweza kuwa ni mume wako, mke wako.
It can be your wife or husband.
Inaweza kuwa hata na mtoto wako.
It could be your child.
Inaweza kuwa ni mume wako mlipendana sana,
It may be a husband or that you loved very much.
lakini Mungu akawa amempeleka.
But God takes him away.
Kuliko kushukuru ule muda ambao mulikuwa naye ule mume wako,
Instead of thanking God for that little time you had with your man or your wife,
kuliko kushukuru ule muda ambao mlikuwa mnaishi naye ndani ya nyumba ule mume wako.
Instead of being grateful for that little time you spent together, you live together, we start crying and mourning.
Tunaanza kulia bila kusahau kwamba Mungu alikuwa ana sababu ya kwake kuishi kwenye maisha yako.
When we forget the reason that God had a purpose for them living there in your life.
Ule muda ambao alikuwa anaishi na wewe ndio muda ambao Mungu alimwandikia kama ataishi na wewe.
In the time they were with you, it's the time God set for them to be with you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto anaweza kuzaliwa na kuondoka kabisa duniani.
A child will be born and leave eventually.
Amekuumiza 9 months kwenye tumbo.
They hurt you for 9 months in your belly.
Lakini anapozaliwa anapita na kufa.
But when they are born, maybe they unfortunately pass.
Ile kuna sababu yake ambayo iko pale.
There is a purpose for that as well.
Nani rafiki ambaye ni wa kweli?
What is a true friend, or who is a true friend?
Nani ambaye ni rafiki wa kweli kwa mwingine hapa kanisani?
Who is a true friend? Please wave. Who are you?
Asante sana, Mungu akubariki. Bwana asifiwe.
May God bless you, yes.
Je, kama wewe ni rafiki mwema,
If you are a good friend,
je, unaweza kukubali kufa kwa ajili ya rafiki yako?
can you accept to die for your friend? Can you?
Nipo hospitali mimi naumwa,
I'm in the hospital, I'm hurting.
ambao nahitaji figo,
I need a kidney transplant.
ambao kidney zangu mbili zote zimekufa kabisa.
Both of my kidneys are gone.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusemeshe ukweli, figo zangu zote zimekwisha kabisa, na wewe ni rafiki wangu kabisa.
Let us be honest. Both my kidneys are gone. You are my good friend.
Je, upo tayari kunipa kidney zako?
Are you ready to give me one of your kidneys?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tuwe wa kweli,
Let us be truthful.
urafiki wa kweli ambaye atakuwa na wewe kwenye shida na raha,
The true friend that will be with you in trouble and in happiness.
na unamwambiaka kabisa wewe nitakufa na wewe.
And you tell them, until death do us.
Yupo hospitali hana figo,
You are in the hospital and your livers are failing.
utampa hautampa?
Can you give that liver to them?
Kini. Bwana asifiwe.
Amen. Okay.
Ni vigumu sana kwa mwanadamu, ni ngumu sana,
It's very difficult. For a human being, it's very difficult.
hii haiwezekani.
It's maybe impossible.
Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho wanadamu tunaweza, kuna vingine ambao hatuwezi kabisa.
There's things as humans we are able, and there are other things we are not capable.
Vingine tunakuwa tunadanganya kabisa, tunajua kabisa hiki hatuwezi kabisa, lakini tunaenda behind, tunasema kama hiki tunakiweza kabisa.
Other times we are lying. We know this is impossible for me. But we go and we say, I'm able to do that for you.
Wengi wanasema kama mimi nitakufa na wewe, lakini inapofika kipindi cha kufa unaanza kukimbia.
You say, I will die with you, my friend. But when the time comes and arrives, you start changing your mind and run away.
Tuliona kisa wanafunzi wa Yesu walianza kukimbia,
Just like the disciples of Jesus Christ.
walikuwa na Yesu wale, na walianza kukimbia, wakaanza kumwambia mbona unatembea kama Yesu?
They were with Jesus, but they ran away. But they say, why do you walk like Jesus?
Anasema hapana, mimi sitembea kama Yesu.
Oh, I don't walk like Jesus.
Anaanza kutembea hivyo, anaanza kujifanyisha mimi sitembea kama Yesu, kwa sababu ipo naogopa sana.
He starts limping. I don't. They are afraid.
Kwa hiyo tunapokuwa tuna marafiki, tujue kuna mipaka ya urafiki.
So when we have friends, let us know there are limits for those friends.
Ujue kama kuna siku huyu mtu mimi nitakuwa siko naye.
Let us know there's a day this person will leave me and they, amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tulisema kama kuna rafiki ambao wanakuja kwa muda.
We said there's a friend that they come for a moment.
Bwana asifiwe.
Yes.
Mnaweza kuuliza rafiki gani huo?
You can ask me, what kind of friend is that?
Unakumbuka Yesu Kristo
You remember Jesus Christ
ipo napigwa sana,
when he's being beaten
na ana msalaba, iko nabeba msalaba Golgotha.
and he's carrying the cross to the mountain of Golgotha.
Imagine upo napigwa
Imagine you're being beaten and you're carrying a heavy cross.
na una msalaba. Hiyo ni ngumu sana.
That's very difficult to do.
Lakini
However,
kuna rafiki alitokea pale
there's a friend that appeared out of nowhere.
ambao ni Simoni Mkareba, mtu wa Simoni, jina lake anaitwa Simoni.
His name was Simeon.
Bwana asifiwe.
Simon.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alichukua ule msalaba wa Yesu
He chose to carry the cross for Jesus.
akaufikisha sehemu Yesu alikuwa anapelekwa.
And he arrived that cross to where Jesus was going.
Bwana asifiwe. Nilisema kwamba kuna rafiki ambao atakuja limoja na hutamuona tena.
I said, there's a friend that will come just once, and you won't see them again.
Si Sio vile?
Isn't that so?
Umefika sehemu ya shida sana.
And when it comes to times of trouble,
Unafika sehemu ambapo upo naomba msaada, hakuna wa kukusaidia.
it may come a time you are asking for help and there is no help.
Kila mmoja anaona kwamba kweli unahitaji msaada.
Everybody can see that this person needs help.
Kila mmoja anasema huyu mtu anahitaji msaada kabisa.
Everybody will attest and be like, this person needs help.
Lakini kuna kuja mtu mmoja
But there will only come one
anakusaidia, anakufikisha kwenye destiny yako,
that helps you. Then they get you to your destiny.
anakufikisha sehemu ya mafanikio ya kwako.
They make you arrive to a place of your success.
Huyo mtu ulikuwa humjui kabisa.
That person, you may have not known them.
Unapofika kwenye hatima ya kwako
When you arrive to your destiny
na ukaanza kufanikiwa,
and you start being, successful, things started going forward.
unaanza kutafuta ule rafiki yako alienda wapi.
You start looking for that person who helped you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaanza kusema yule mtu ambaye alinisaidia yuko wapi?
You say, where is that person who helped me?
Kwa sababu alikuja limoja tu na simuoni tena.
Because they only came once. And I don't see them anymore.
Kwa hiyo Mungu kuna watu anakuwaka na kuleteaka.
So God, there's people he brings to you.
Kuna mtu ambao Mungu atakuletea tu, ambaye atakutoa sehemu moja kukufikisha sehemu nyingine.
There are people God will bring to you. They will take you from A to B.
Anapokufikisha sehemu nyingine hutamuona tena.
When they get you to B, that we will not see them again.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna watu ambao Mungu anatuleteaka
There are people God brings to us
kwenye maisha ya kwetu.
in our lives.
Anatutoa sehemu moja anatufikisha sehemu nyingine.
They will help us carry us from one point to another.
Huo mtu hautamuonaka tena.
And you will never see them again.
Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kwetu.
That's how it is in our lives.
Kuna sehemu ambapo tuko tunakwaka tunaenda, kuna watu walitufikisha hiyo sehemu.
There are places we have arrived in our lives that people helped us get there.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilipokuja katika kanisa hii, nilipigia simu Pastor Rome, ilikuwa ni kwa Pastor Rome tulikuwa tunajuana kabisa.
When I came to this church, I used to know Pastor Roman very well.
Lakini nilimpigia simu sijui ni nani ninayempigia.
I called him and I didn't know who I was calling.
Siku ya kwanza naenda kwa Papa Rome, nilimkutaka mama pale.
The first day I went to his house, I found Mother there.
Akanambia mimi si mbona sikujuaki.
And Mother said, I don't know you that well.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Constance alikuja nikutaka nyumbani.
I was home too.
Akanambia mimi ndo dada wa familia hii.
I'm the sister of the house.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo
For that,
kuna sehemu ambapo Mungu anakuwaka anatupeleka.
there are places God takes us.
Nenda kwa mtu fulani.
He said, go to their house.
Kwa mtu fulani atakusaidia.
That man or that person will help you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ningekuwa siku hapa, lakini kwa jina la Yesu Kristo nasimama hapa.
I wouldn't be here today. But because of the name of Jesus, I stand here.
Bwana asifiwe. Hii ni safari ya kwangu. Bwana asifiwe.
This is my journey.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo Mungu
For that God
ana sababu wewe uko hapa mahali ulipo.
has a purpose for you to be here.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hauko hapo kwa bahati mbaya, hapana.
You're not here by a misstep or a mistake.
Kuna mtu aliyefanya wewe u hapo katika jioni ya leo.
Somebody made it possible for you to be here this evening.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Acha tusome, tumalizie, tusome katika kitabu cha Yohana
Let us read and conclude in the book of
John,
John,
tunasoma mstari wake wa 15,
John 15,
tuanza 13,
and we'll start at 13,
15.
15, 13 to 15. John 15, 13 to 15, it reads, I do not call you servants any longer, for the servant does not know what his master is doing.
Yes. Yes.
But I have called you my friends, because I have revealed in you everything that I have heard from my Father.
Yes. Yes.
You have not chosen me, but I have chosen you.
Yes. Amen.
And I have appointed you and placed you and purposefully planted you so you would go and bear fruit and keep on bearing, and that your fruit will remain and be lasting, so that whatever you ask of the Father in my name, he may give you.
Yes. Yes.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno hili nimelipenda sana.
I love this word very much.
Ulishafika sehemu
You have arrived at a place
ambapo
whereas
mtu yoyote anakunyoshea kidole wewe.
everybody's going to be pointing fingers at you.
Kila mtu anakuita majina.
Everybody's calling you names.
Kila mtu anakuita failure.
Everybody's calling you a failure.
Ulishafika hiyo point?
Have you ever been at that phase in your life?
Kama hujafika, na kuombea Mungu usifike hiyo sehemu.
If you have not arrived there, I ask God to not get you there.
Ulishafika sehemu
Have you ever been at a place
kama hiyo, pakaja mtu mmoja
where a person came and showed up
akakwambia kwamba
and they told you,
mimi nitakuwa na wewe?
I will be with you?
Kuna mtu ambaye hawezi hata kukuposti kwa sababu labda ya aibu ulikuwa nayo,
Maybe there's a person who can't even post you because they're shameful of you.
lakini akakwambia mimi nitakuposti na nitaandika nitakuwa na wewe siku zote za maisha yako.
But maybe they post you and they say, I will be with you my whole life.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Imagine unafika sehemu ambapo kuna mtu anakuletea nuru, anakuletea taa sehemu ya giza.
Imagine a person comes to you in darkness and brings a light.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ulikuwa sehemu ambapo kulikuwa kuna giza, unaanza kushuku hiyo sehemu nitatoka vipi?
You were somewhere there was darkness. And you're like, where's my help?
Alafu unamwona mtu anakuja na taa, anakuonesha njia ya kupita ndio hii hapa.
You see, God brings a lamp. He shows you the way to take.
Bwana asifiwe.
Amen.
Rafiki mwema.
A good friend.
Yesu ni rafiki mwema.
Jesus is a good friend.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Anakuja sehemu ambapo kila mtu alikukataa,
He comes to where everybody rejected you.
ambapo kila mtu alisema majina vibaya, ambapo alikuona kama wewe haufai.
Everybody called you bad names. And they saw you, you were unworthy.
Kama una mtu kama wewe katika maisha yako, usimwache,
But if you have a person such as that in your life, don't leave them.
ambao atapenda maisha ya kwako, ambaye atakuombea, ambaye atataka hata kama wewe ufanikiwe hakuna tatizo.
That person will love your life. That will pray for you. The one who wants you to be successful.
Kama una mtu kama huyo, usimwache.
If you have such a friend, do not leave them.
Kupata rafiki kama huyo ni vigumu katika dunia sasa.
To get a friend like that is very hard.
Kupata mtu ambaye atakutetea ni vigumu sana.
To find a person who will vouch for you is hard.
Kupata mtu ambaye atakushika mkono ni vigumu sana.
A person to hold your hand is hard.
Angalia Yesu giza alikuwa anapigwa mawe.
Look at how Jesus was being beaten.
Angalia Yesu alikuwa na msalaba kwake.
Look at how Jesus carried his cross.
Lakini apakaja mtu akachukua ule msalaba wa kwake, akamfikishia sehemu alikuwa anakwenda.
But there came a person who helped him. He carried that cross until the mountain.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ukiwa na mtu kama huyo,
If you have a friend like that, do not leave them.
usimwache. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nimeuliza swali hapa.
I'm asking a question.
Nani ipo tayari
Who is ready
kutoa figo lake kwa sababu ya rafiki yake?
to take his kidney for his friend?
Tulikosa mtu wa kupandisha. Hakuna mtu alipandisha.
Nobody raised their hand.
Nani alipandisha?
Who raised their hand?
Wewe ulipandisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna rafiki katika dunia hii ambaye yupo tayari kufa kwa ajili ya rafiki yake.
There is no friend in this world who's ready to die for their friend.
Hakuna kabisa.
No one.
Asikudanganye mtu.
Let them not lie to you.
Hakuna mwingine kama Yesu.
There is no other like Jesus.
Hakuna mwingine kama Yesu ambaye alikubali kupigwa kwa sababu ya kwako.
There is no one like Jesus that accepted to be beaten so for he can be saved.
Alikubali kuchukua dhambi zako kwa sababu ya wewe.
He accepted to take your sin so you can be free.
Hakuna mwingine.
Nobody else.
Asikudanganye mtu.
Nobody should lie to you.
Tulisema mume wako anaweza kuacha, mke wako anaweza kuacha, watoto wako wanaweza kuacha, lakini nakwambia katika jioni leo, kuna rafiki wa kwetu hawezi kutuacha.
We say your husband may leave you. Your wife can leave you. Your children will leave you. But I tell you this evening, there is a friend who won't leave you.
Rafiki ambaye ni wa kweli, rafiki ambaye hatojali wamenisema maneno gani.
A friend who's a true. The friend who won't care what the words they say to you.
Mungu hana ushauri.
God has no counsel.
Hata kuja kwa mtu ni shauri.
He won't go to a friend or a person.
Paskari, unaona tumsaidie vipi?
Oh, how do you think we should help Pascal?
Mungu hayuko hivyo.
God isn't like that.
Mungu anatenda kama Mungu.
God acts like a God.
Mungu hana ushauri.
He has no counsel.
Hana, yeye akishasema amesema.
When he says it's final, we have a true friend.
Huyo ndo rafiki wa kweli. Hakuna mwingine rafiki.
Nobody else.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nilisema kwamba
I said that
ile nyimbo ya rafiki mwema kuna sababu imekuja katika jioni ya leo.
that song of a true friend or a good friend, there's a reason he came up.
Na ninasema mimi sikuwa hapa katika repetition.
And I said I wasn't here doing practice.
Sikujua nini waliandaa katika nyimbo.
I don't know what they prepared at all.
Lakini nimekuta ambacho walichokiandaa ndio kitu ambacho nimekiandaa katika jioni ya leo.
But I saw what they prepared. Aligned with the word of God.
Hii inamaanisha nini?
What does it mean?
Kama una mtu ambao unamuita ni rafiki yako, mwangalie sana.
If you have a person you call your friend, look at them well.
Je, huyu ni rafiki yangu?
Are they my true friend?
Kama sio rafiki ambaye ipo katika hizi hatua zote tumeongea,
If they are not in these categories or standards we are speaking on, you have to change.
na kuomba ubadilishe. Ujaribu rafiki wangu na mie.
Try my friend.
Jaribu rafiki wa kwangu ambao ni Yesu Kristo.
Try my friend who is called Jesus Christ.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Rafiki yako ni nani?
Who is your friend?
Naomba ujiulize katika nafsi yako.
In your heart, ask yourself,
Ni nani rafiki wangu wa kweli?
who is my true friend?
Tuchukue dakika moja tujiulize.
Let us take a moment to ask ourselves.
Yes. Bwana asifiwe. Tumepata majibu.
Do you have your answer?
Tumepata majibu.
Do you have your answer?
Tumemwona rafiki mwema.
Do you know your good friend?
Umeona rafiki yako mwema?
Do you know who your good friend is?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimemwona Yesu Kristo.
I see Jesus Christ.
Asijue wewe ulimuona ni nani.
I don't know who you saw.
Tuliuliza kama nani anaweza kufia kwa ajili ya mwingine.
We ask who you can die for, and we see nobody can die for their friend.
Tuliona hakuna. Tumeona ni rafiki mwema ni Yesu Kristo.
Our good friend is Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sikumtafuta, ni yeye alikuja kwangu.
I did not seek him out, but he came to me.
Nitaomba kwaya tuinuke.
We'll ask the singer.
Ako kanyimbo mkapitishe hemo na kanisa tushimame.
Let us all sing in the church. Please stand.
Tunaenda kumuomba Mungu wetu.
We'll go pray our God.
Tunaenda kumuomba Mungu atupe marafiki mwema.
We'll pray God give us good friends.
Kama Mungu anaona kama sisi hatuna marafiki mwema, basi yeye awe rafiki wa kwetu.
If God sees we don't have good friends, let him be our good friend.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba leo usimame ili tuimbe yeye nyimbo na wengine mkiwa mnaomba.
I'm going to ask you to stand so we can sing this song. And others, may you pray.
Yes. Yes.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali,
Yes.
There was one who loved me not because of my wealth.
Asante Mungu. There's nobody else like you, Jesus.
alinipenda wala hakujali udhaifu
Truly praise my.
He loved me and he didn't care about my
wangu,
Yes.
weakness.
akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
He showed me love like no other.
Yes.
Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
He who knows sleep does not slumber. Even today, he has not gotten tired of
Tuimbe sote, sikumtafuta, sikumtafuta, ni yeye alikuja kwangu. Ingawa dhambi, ingawa dhambi, makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye kanisamehe dhambi.
Hakuna kama Yesu. Hakuna kama wewe Mungu.
Upendo wake Yesu wanishangaza.
Unanipenda.
Umwambie Yesu, huyu Yesu rafiki mwema, kuniacha Baba. Yesu, Yesu, huyu Yesu ninamupenda. Umwambie, umwambie Yesu, rafiki mwema, magonjwa mateso Baba, Yesu, huyu Yesu ninamupenda. Umwambie, umwambie Yesu, Yesu, Yesu rafiki mwema, kunitupa Baba. Yesu, huyu Yesu ninamupenda. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninamupenda.
Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Hajawahi kuniacha Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Asante Yesu Kristo. Thank you Jesus. Asante Yesu Kristo.
Umwambie Yesu, Yesu,
Asante Mungu. Asante kwa kuniepusha na mengi.
huyu Yesu rafiki mwema.
Asante kwa kuwa ni rafiki mwema. Asante kwa maisha ambayo unanipa.
Asante kwa kuniponyesha.
Yesu, huyu Yesu ninamupenda.
Asante kwa kunitunza. Asante kwa kunipa chakula. Asante kwa kuwa na mimi. Asante Yesu Kristo.
Ni kweli Bwana Yesu ni rafiki mwema.
Nashuhuda Yesu Kristo utakuwa na mimi katika maisha yangu. Hutaniacha Mungu. Wewe ni rafiki ambaye sio kama mwanadamu. Wewe haubadiliki.
Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema.
Wewe ni Mungu ambaye unaweza kuwa Mungu Wewe hufanani na mwanadamu. Wewe ni rafiki ambaye unayejua katika maisha yangu.
Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema.
Katika jioni ya leo, kwa jioni ya kuambiwa kama naweza kuwa nimetegemea mwanadamu, lakini katika jioni ya leo naweza kutegemea wewe Mungu, kwa kuwa wewe ni rafiki wema.
Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema.
Sasa mbele kwa sisi katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Jesus. Asante Yesu.
Yesu, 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 huyu Yesu ninamupenda.
Thank you. Thank you. Thank you.
Yesu, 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 huyu Yesu rafiki mwema.
Hajawahi kuniacha.
Yesu, huyu Yesu ninamupenda.
Ni Yesu,
Asante sana.
Tu es merveilleux, Seigneur.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you.
Katika jioni ya leo,
And this evening,
katika jioni ya leo,
this evening,
angalia kama Yesu ni rafiki yako.
start to seek yourself and see if Jesus is your friend.
Kama Yesu sio rafiki yako,
If Jesus is not your friend,
na kuomba leo akawe rafiki yako.
I want to ask you, may you make him your friend.
Bwana asifiwe na Mungu awabariki katika jioni ya leo.
And may God bless you this evening.
Kulichunda chamashiwi yenu chilefuma kuchi.